Sio mimi na sio hata mimi hapa nikiondoka hapo mtasikia mahubiri yangu hapa. Hayatatoka hapo, hayatatokana na hapo, kwa sababu saa hiyo siko hapo. Sio mimi tu, hata wewe pia utajiona wewe mwenyewe na utaanza kujiuliza, wewe unaihubiri na wewe unaimba, mbona sasa mimi siwezi kuimba tena? Mbona sasa siwezi? Yaani unashangaa, mbona nilikuwa nikija tu kwenye Biblia nikianza kusoma andiko naanza kusikia vinatembea, ni naweza kuandika, mbona sasa inabidi nianze kusoma sana? Sipo. Nitakueleza leo kwamba hichi ninachozungumza namaanisha nini, sababu ndio tunataka tutoke hapo leo kabla tujafika huko mbele. Kumbe sipo mahali hapa. Sasa kama siko mahali hapa, siwezi kupanda mlima wa Bwana na siwezi kusimama hapo. Kusimama ni kusimama kwa maana niweze kutekeleza yale yanayonistahili kufanya. Kama ni kwenye wokovu wangu, niweze kutekeleza yale yanayonistahili mimi katika wokovu wangu, lakini nikiwa hapo kwenye huo uwepo ambao ndio uliobeba kiwango cha wokovu wetu. Sasa leo katika hili ninalolizungumza linadhihirisha hichi ninachosema, kwa sababu sisi ni kanisa, sisi ni watumishi, sisi ni wahubiri ambao ndio sisi na hivyo. Je, tunaposhindwa kuyatimiza maisha yetu ya wokovu kulingana na kiwango cha wokovu kinachosimamiwa na kanuni za Mungu, tunakuwa tuko wapi? Tunakuwa hatuko mahali hapo. Ndio maana tunashindwa. Sasa hiyo ndio dalili ya kuonyesha kwamba hakuna anayeweza kupanda kwenye mlima huo isipokuwa akiwezeshwa na yeye. Na yeye ndio atakayetuwezesha ama ataniwezesha mimi, kwa sababu ameniona. Yeye achunguzaye mioyo anaiona ndani yangu, mimi naiona nje yangu. Anaiona ndani yangu iliyobebwa sirini, mahali ambapo hata kile ambacho mimi sikitambui yeye anakitambua. Na yeye kukitambua kwa sura hiyo, kwa sababu ndivyo kilivyo, kwa maana anakitambua kwa sura ya dhambi, sura ya uovu, na ndivyo ilivyo. Na mimi kutokitambua kitu hicho kwa sura ya dhambi, kwa sura ya uovu, hakitatoa uhalali wa mimi kukaa kwenye hicho na nikapata nafasi kwenye ule uwepo wa kusimama, ati nikaendesha maisha yangu ya wokovu kwenye ule uwepo wake, kwenye ile hema yake, kwa sababu tu nilikuwa sijui kama hii ni dhambi. Anaweza kaniruhusu nikapanda kwa sababu anajua ananitengeneza, lakini napofika mahali ikaonekana kwamba nimekuwa mgumu, siwezi kusimama hapo, hawezi kunifikisha nikasimama hapo, kwa maana kwamba hawezi kunifikisha hapo mahali nilikusudiwa mimi kufika, hata ndipo niweze kuyaendesha maisha yangu ya wokovu hapo. Nitarudi chini tu, hata kama nataka staki, kwa sababu hakuna kitu kitakachoweza kunishikilia mimi pale, sababu kile ambacho nilichobeba akiruhusiwi hapo, na ule muda wa mimi kuwepo hapo. Mathalan, nitakuwa na labda niseme mlima mtakatifu wa Mungu ni pale juu kwenye rangi nyekundu, alafu ngazi tunaanza kupanda kuanzia hapa chini, tunapanda kwenda kufika kule. Ulinzi wake uko hapa kwenye hii kijani hapa chini kwenye kijani. Sasa mimi huku naruhusiwa naenda, kwa sababu sijafika mahali ulinzi wake upo, sijafika mahali maserafi wapo, sijafika mahali ule moto upo. Kwa hiyo katika kupanda kwangu huku nitapanda. Si tulijifunza habari ya maji hapa, maji hapa, tukasema ikifika hapa tuko 50%. Kwa hiyo hapo kuna mawili, utavuka ama utarudi chini. Na nikasema hapo ndio watu wengi tuliookoka tumekwamia, na hapo ndio watu karibu asilimia kubwa za watu wanaoonekana wamekuwa kiroho wako kwenye 50%, lakini hawajavuka kwa kuweza kuingia kule kwenye mafuriko, ambaye ndio sasa pale utavushwa na moto. Kifika pale ni either mawili, nimekubali ule uchafu uteketezewe pale, kwa sababu nimepewa nafasi ya kupanda mpaka nimefika hapo. Sasa nafasi ya pale kwenye kijani, mahali maserafi ndio wanasimamaga hapo na mbawa zao zikiwa zinawaka moto, wakilinda utakatifu wao. Wale sio kwamba wanakulinda sisi, sio kwamba wako kuzuia mipaka, Wanalinda utakatifu wa Mungu. Wewe na dhambi zako na mimi na dhambi zangu, hatuwezi sogea pale. Kwa hiyo katika kufika pale sasa inanitegemea mimi sasa. Ndio maana nasema kwamba unaweza ukapewa nafasi ya kupanda tu, ukapanda tu na akakuvumilia na ukajikuta unakaa kwenye uwepo. Ni huu uwepo hapa chini hapa kwenye nyeupe. Ukifika pale ni maamuzi yanatakiwa. Maamuzi yangu. Maamuzi yangu. Ndio maana tulisema wakati lile somo lililopita kwamba 50% ya maji pale anahitaji maamuzi yangu. Nikishindwa kwenye maamuzi nitarudi chini. Nikiweza kufaulu kwenye maamuzi, ndipo sasa ule moto utateketeza kile kilichoko ndani yangu ambacho hakitokani na Mungu. Ndipo sasa nivuke niweze kuingia nakostahili. Si ndio kilifanyika kwa Isaya? Kwani walioweka kaa la moto kuchoma kinywa chake ni nani? Si ni maserafi? Sasa mbona mnanitazama sana? Si mnijibu basi, kama nasema peke yangu. Tumeachana ni ama tuko? Tuko. Tunaenda. Usihame ukafika mbinguni sasa, nisikilize kwanza. Usihame, utapotea, utaacha kunisikiliza. Mimi nataka unisikilize, tukifika mahali pa kufanya kazi tufanye kazi. Amina. Maserafi ndio waliweka kaa la moto. Yeye kitu alikuwa anapanda, Isaya anacheza hapa, anatoa unabii. Fanya hivi. Anaona yeye ndio anatumika kama nini kwa sababu anaota ndoto, anaona maono. Si ndio watu wanaonaga hivi? Lakini tuko hapa. Unaona maono, unaona ndoto, kitoka unaenda kusengenya. Unaona maono, unaona ndoto, chuki iko ndani. Unaona ndoto, unaona maono, we na hasira. Unaona maono, unaona ndoto, una ushindani na watu wengine. Unaona maono, unaona ndoto, ukiangalia mtu mwingine wivu. Unaona maono, ni hapa twachezaga hapa, ngazi ya hapa. Mfano ambaye natolea hapa ni hapa. Siku umefanya maamuzi sasa. Unataka, unaona kwamba labda umekutana na neno. Sasa unataka kuvuka. Maserafi wamekaa hapo. Kazi yao wanalinda upande wa Mungu, kukuzuia wewe unayetaka kufika kupanda sasa. Ndio ukifika pale lazima ukutane nao. Ndio Isaya siku mfalme Uzia alikufa, ndipo akaona, mimi midomo yangu mbona ni michafu hivi? Mbona mimi nilikuwa sijui? Lakini kumbe midomo yangu michafu, dhambi yake ilifunuliwa. Ziko dhambi. Biblia inasema ziko dhambi ambazo na tuondoe dhambi zinazotuzinga upesi. Ziko dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Hizo ndio sisi tunashughulika nazo sana. Na sijui ni darasani, sijui ni Jumapili iliyopita nikasema kuna dhambi zinakaa, ni Jumapili iliyopita ni somo hili. Kuna dhambi zinakaaga kule sirini, si mnafahamu? Wiki iliyopita tulijifunza hiyo. Kuna dhambi zinakaaga sirini ambazo zina uwezo wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Zinamruhusu mtu anatembea hapo. Lakini kuna hizi zinazotuzinga upesi. Saa nyingine hata ukitoka hapa chini kwenye hii nyeusi yako giza sasa, ukifika tu hapa zinaanza kusumbua kwa sababu hazina uwezo wa kustahimili hata uwepo wa hapa. Lakini ziko zile ambazo unazosema sasa zinakaa ndani na kujificha ndani. Hizo ndo zinaandikwa kule kwenye kibao, zinakaa kule ndani. Hizo zinaweza kufika mpaka pale kwenye moto wa maserafi. Ndio zinahitaji moto sasa kuziondoa, kuzichoma ili zisionekane tena. Hizo ndio zile ambazo zinakaa ndani ya mtu. Inaweza ikakaa zinaa ndani ya mtu kwa muda wa miaka hata 10 na mtu hajui kama na hiyo roho. Lakini inakuja inainuka pap pap narudi tena. Yaani kwa hatua anazokwenda nazo mtu huyu kwa kufanya hilo tendo na kufikiri anaweza akaendelea na wokovu, ni kwamba ameshazalisha watoto, ameshazalisha uzao wa hiyo roho iliyoko ndani yake. Kwa hiyo anavyozidi kuendelea, ile roho inaendelea kupata uzao wake kule ndani. Nafika mahali nafsi ya yule mtu inakuwa ni kila eneo la nafsi yake linakuwa ni nyumba ya ile familia ya yule ile roho. Masikio yake ni nyumba, kuna watoto wamekaa hapo. Macho, watoto wamekaa hapo wa zinaa. Kinywa, watoto wamekaa hapo wa zinaa. Mikono, watoto wamekaa hapo kwenye zinaa. Miguu, watoto wamekaa hapo kwenye zinaa. Yaani kila eneo la mwili wake, kwenye sehemu zake za siri, kila mahali anawaka, ameokoka lakini anawaka tamaa, utafikiri kwamba ni mbwa. Ashazalisha, familia iko hai na sasa inafanya kazi kulingana na Ni eneo lipi litafanya kazi. Kwa hiyo sasa watoto wanafanya kazi yao. Kwa hiyo unakuta mtu wa namna hiyo, wewe mguse kidogo tu, ama kae na wewe kidogo. Haya mambo mimi nasema ni ya rohoni. Ukiingia rohoni ndio utaelewa. Gusana na mtu wa namna hiyo, utasikia sumaku inakukamata kama wewe ni wa rohoni. Utaona kabisa hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida kwenye mkono, kwa sababu kuna uzao tayari. Kwenye macho ukimtazama tu unaona kuna mvuto unakuja wa kizinaa. Sasa unaona kuna mvuto unakuja wa zinaa. Kwa mwingine alikuwa ananiambia kwa mimi ananitongoza, sijui ananitongoza. Sasa mbona zamani ulikuwa utongozwi? Kwa sababu uzao ulikuwa uko ndani, roho ilikuwa ndani, lakini ilikuwa haijazaa. Ama wale waliozalishwa mara ya kwanza, yamkini ulikuwa unaishi hivyo kabla hujaokoka, uzao ule uliuawa, uliondolewa. Wewe kwenye kuishi kwako kwenye wokovu, kwa wokovu huu tunaosema msaragambo wa duniani, akarudi, ukafungua mlango akarudi. Aliporudi akaanzisha uzao tena. Kwa hiyo baada ya miaka, umekaa miaka mitatu minne kwenye wokovu, unaona unaenda wokovu vizuri tu, na unapiga makelele sana madhabahuni, unapiga kelele sana za kukemea dhambi. Siku ya siku sioelewa nini kinaendelea, uzao unaendelea kunini ndani, ili mradi unapokuwa wewe umekaa ukiona una hivyo na vitu vya kuwekea maanani. Yesu aliposema ukiona mtu na ukamtamani umeshazini, kwa sababu anajua, alikuwa anajua anasema nini, kwa sababu kuna uzao huko kwenye macho yako. Kwa hiyo ule uzao ulioko kwenye macho yako wewe huwezi jua. Tayari wakionana tu unasikia sumaku inakamata. Mwenye roho ya zinaa na mwenye roho ya zinaa, zile roho zinashabihiana kwa kuonana macho kwa macho. Mwenye roho ya zinaa na mwenye roho ya zinaa, zile roho zinashabihiana kupitia masikio kwa kusikilizana. Mwenye roho ya zinaa, mwenye roho ya zinaa, ukienda ukiwa karibu yake unasikia unavutwa. Yaani hivyo ndivyo ambavyo inavyofanya kazi. Sasa hizo ni zile roho ama ni ule uovu ambayo unastahamili hapa, kwa sababu unakaa ndani ya mtu ameokoka, atahubiri tena, ataikemea dhambi sana, na hilo pepo halitalipuka ndani yake, kwa sababu lina stamina, lina nguvu. Kwa hiyo linaishi kule ndani likiwa limejizatiti, na uwezo ulioko ndani yake ni mkubwa kuliko uwezo alioko nao huyu sasa amesimama. Kwa hiyo anaposimama kwenye madhabahu katika udhaifu wake, yule pepo anazunguka naye tu hapo, anazunguka naye tu kwa sababu anastahimili uwepo wa Mungu. Lakini akifika hawezi vuka pale kwenye kijani mahali kwa maserafi. Siku huyo mtu sasa ndio amekutana na neno lililo hai, anataka kuvuka sasa, avuke ile mipaka ya hapa, aingie pale kwenye kijani, ndio zile roho zitaonekana, sababu zimefikishwa eneo lake. Pale maserafi wanasimama wanasema, unaenda wapi bwana? Mbona tunakujua wewe unakaa huko ndani ya Mungu. Ndio wana react. Ndio maana mimi watu wengi wakija hapa wanakuja kwa wanajiona wako salama na wanakaa, mimi sina shida na wao. Neno linaenda tu, mimi nasema kaa tu fundisho, kaa tu fundisho. Jinsi neno linavyoingia ndani yake ndivyo linavyoanza kumtoa yule mtu kwenye hatua ya huku kweusi huku na kuanza kumpandisha huku kweupe. Anaanza kuiona nuru. Anapoanza kupanda hapa, anaona sasa nimekuwa kiroho. Sasa bado tuko hapa. Sasa hivi naweza nikaabudu. Yeye nasikia kububujika, tuko hapa. Fika hapo sasa. Unataka kuvuka mipaka. Ile roho si Jumapili iliyopita, kwani nini kilitokea kwa Esther? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ilifanyika hapa kanisani ndio niitolee kama mfano. Ni somo darasa. Shamba darasa. Kilichofanyika kwa Esther ni roho iliyokuwa inakaa ndani yake tangu kabla hajazaliwa, hajatoka nje. Ni roho ambayo alitoka nayo tumboni, ile anazaliwa ndio anatoka nayo. Sasa huyu ametembea naye na ameishi naye katika kila hatua zake za maisha. Na mbaya zaidi, yeye mwenyewe alikuwa na mpaka sasa unatetea Esther, bado Bwana ameanza na wewe, ndio ameanza hivyo. Mpaka sasa hivi, mpaka utakapofanya maamuzi ya kuwa wazi. Si mlimsikia huyu akihubiri hapa? Si mlimsikia? Ile karatasi ulikuja kuleta baada ya huyu kuhubiri. Nijibu sasa, acha kunyamaza nisikulete hapa mbele tena. Eh? Si nimekwambia, si ndio ulileta baada ya huyu kuhubiri? Kitu gani kilikuzuia? Kitu gani kilikuchelewesha? Walikuwa wanakushikilia kule ndani. Hilo jambo lilikuwa lishapita. Sisi tumefanya homework zetu, tumefanya homework zetu tatu. Homework ya mwisho ilikuwa ngumu, na ndio ilikuwa roho inamshikilia yeye. Wakamzuia Bwana. Mimi nilikuwa sijakagua kule, maana nikishatulia ndio naanza kupita jina yao kujua nani alileta nani hajaleta. Kwa hiyo ilipofika jioni tunatoka hapa, huyu ndo alienda kuamsha tena. Alivyoanza kusema nilikuwa mbaya kuliko wewe.
Niliuza bangi, nilivuta bangi. Alisema nusu, hajamalizia bado, atasema kabla hajaondoka. Hajamalizia, atasema na atakuamsha zaidi. Kwa hiyo ndio kilienda kuamsha, kwa sababu wakati anapotaka kutoka wale sasa ndio wanainuka. Nyinyi mko hapa ndani ya kanisa, sarakasi zilikuwa zinafanyika hapa na huyu Esther, si mlikuwa mnaziona? Si kuna watu wengine walifikiri ni roho wa Mungu alikuwa anabubujika. Nani alijua kwamba sio roho wa Mungu? Sasa mnijibu, mbona mnanyamazia? Wale wageni msijibu, nyinyi nyamazeni kimya. Wale wenyeji ndio nawataka. Nani alijua kwamba sio roho wa Mungu? Lugha alikuwa ananena nayo hakuna mtu alijua, si ndio manake? Sasa walikuwa wanamchezea, wanakaa naye. Salome yuko wapi? Nilimuona alianza kumpanda kukaa nyuma ya huyu, manake alishindikana. Anampanda kama vile anapanda pikipiki. Mimi nikasema hii ni roho gani hii sasa? Mbona mimi sielewi hata kuielewa. Nikasema mgeni akija hapa ambaye ile mambo ya wokovu, akute mtu kalala chini amebanwa kiasi hicho, Salome hamwezi sasa, ameona mkalie tu pale nyuma ya mgongo wake sasa. Nikasema huyu hata kama amejificha kwenye tundu la shimo la choo atatoka. Atatoka, lazima atoke nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima atoke nje. Haya. Siku tumemfunua. Tokea siku nilisema naye akiwa amekaa pale, ndo alitakiwa atoe ukiri wake. Ana siri na hujasema zote. Wewe si unajua? Usinitazame, nitakuleta hapa. Si unajua? Maka najua si bado hawajaondoka wakamalizika. Bado na ile kuresist. Kwa hiyo anamzuia asiseme. Bado na siri nyingi sana hujazisema. Na utazitoa zote. Utafunguliwa. Lakini lazima awekwe wazi. Ninachofundisha hapa ni kitu gani? Nafundisha kile ambacho yeye amekuwa akishuhudia hapa kila siku. Ni vitu vya hatua ya hapa. Lakini bado kuna ile hatua ambayo anatakiwa avuke pale, ndio anataka kufika pale. Yeye anataka kupanda katika mlima wa Bwana, lakini uwezo wa kupanda pale hana, maana amezuiliwa. Na kwa sababu amezuiliwa, sio yeye anataka kupanda basi ndio atapanda. Ni mpaka kazi ifanyike na wale masarafi mahali pale, wachome hiyo kitu iliyokaa huko ndani. Inatoka na mngojea, inaenda na muingia. Inatoka na mngojea. Tukiwa hapa sasa, tokea siku hiyo nilipoitangaza wazi hapa, tukaitaja ile roho, tukaomba. Mlishamwona na bingiria bingiria huyu? Mmeshamwona na bingiria bingiria? Si ilikuwa tukianza tu watu wanafikiri ndo ameshaingia rohoni. Kumbe hajaingia rohoni bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani alisema kwamba anamtamani, alikuwa anasikia anatamani, anaona anaingia rohoni sana. Kwa hiyo anatamani aingie. Uzuri huyo mama naye alifunuliwa roho iliyoko ndani yake. Alivyoniambia nikasema naifahamu. Mwache kwanza hiyo neno liingie ndani, litapakae kila mahali. Atatoka tu. Kuna mahali itafika. Si hata nyoka akiweka mafuta taa kwenye tundu atatoka tu. Uhitaji kwenda kuchokora chokora kule chini. Huyo atatoka mwenyewe. Kwa hiyo ndio hicho ndio ambacho ninachokifundisha. Kwa hiyo nimesema ni kama shamba darasa kwa sababu ni kitu kilionekana wazi. Nikiitumia mfano huo tunaweza tukawa tunaelewa tunajifunza nini. Kwa hiyo tunapofika kwamba neno linakuja, umefika mahali labda ama umekutana na mtu ama umeenda kwenye semina mahali, lile neno linafundishwa pale likabusti nafsi yako na roho yako, ikawa inakupeleka sasa uende ukapanda. Hautapanda kwa sababu lilisikia lile neno. Utapanda kwa sababu uko sawa kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachokutwa ndani yako wakati huo sasa wewe unaona sasa unataka kupanda, ndio sasa wao maserafi watakikabili, watakabiliana nacho. Na watakapokabiliana nacho, reaction yani nini, udhihirisho wake utaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna tabia ama kuna kitu ambacho kilikaa kwa mtu huyu na hakuna mtu alikuwa anakijua. Na watu walimsifu, watu walimuona ni mzuri. Ndio watu watabaki sema jamani, hata huyu, hata huyu, hata huyu. Mimi nawafahamu watu ambao walitaka kupanda na walijua wanapanda, lakini kwa sababu hawakuelewa tunapandaje hapo kwenye mlima mtakatifu, wameshindwa, wakashindwa, wakajikuta hawawezi. Walipofika tu kwenye lile eneo wakakutana na ule moto wa maserafi, wakashindwa kustahimili kwa sababu hawakuwa wamefanya maamuzi. Isaya alitamka kwenye kinywa chake, Mimi ni mwenye midomo michafu. Ndio maana nasema hao wanatakiwa ukiri wa mtu. Na ndio siku ya kwanza wakati nilikufuata, nilikuita, nilimwambia, nikamwambia kuna kitu unatakiwa ukikiri kwa kinywa chako. Akajifanya kama vile hajui nini kinachoendelea. Na wakati unazijua dhambi, unazijua zile uovu, unajua vitu gani vinakutesa. Alafu unajifanya tu mimi sijui, nikikumbuka sijui mimi nikikumbuka. Ukitamka tu ndio sasa kama vile umeweka hiyo mafuta taa kule mahali kwenye tundu, ndio unaona nyoka atatoka mwenyewe tena kwa ulaini hata bila kumsemesha, kwa sababu umemweka hadharani. Ndipo sasa mkianza maombi, ndio maombi tunataka tuanze na yeye. Mkianza maombi sasa ya kumfungua, ndio anapita kwenye huo moto, atafunguliwa, kwa sababu zile nguvu za yule aliyekuwa anamtawala na kumiliki zimeshavunjwa vunjwa, zimevunjwa na neno, zimevunjwa, yani zimeshavunjwa vunjwa. Kwa hiyo kutoka kwake kuachana naye ni rahisi. Lakini kinyume na hapo, mtu huyu ataishi maisha ya wokovu. Kwa mfano sasa, pepo huyu ama jini huyu ama whatever, hiyo roho inajua kabisa kwamba pale nikienda kila siku wataenda kunifukuza, ngoja tu mimi nimsindikize, tukifika pale kwenye gate mimi nitabaki nje, aingie zake kanisani aabudu, akimaliza nitamfuata, tutaenda naye. Ukitoka ukienda huko unaingia kwenye tamaa, twasikia habari kama ni zinaa, sijui umefanyaje, sijui umeenda nini nini na nini. Sasa vitu kama hivyo ndio tunaona ndio maisha ya leo ndani ya wokovu, lakini hayo sio maisha ya wokovu. Tunatakiwa kupanda kwenye mlima wa Bwana, na ili niweze kupanda kwenye mlima wa Bwana, tayari moja kwa moja hapa kuna maneno ambayo amesema hapa kwenye Zaburi 24. Anazungumza mstari wa 4, anasema mtu aliye na mikono safi na mtu aliye na moyo mweupe. Tatu, anasema mtu aliye okay. Tatu ni kwa mtu asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala hakuapa kwa hila. Hivi vitu hivi na ni sehemu tu ndio vimewekwa hapa. Lakini kwa mfano akizungumza ubatili amekava nafasi kubwa sana ya maelezo. Akizungumza moyo mweupe amekava nafasi kubwa. Yeye amesema moyo mweupe, lakini tunakuja kuangalia utakatifu na nataka niache nini. Kwa hiyo ukishafika hapo unaona upana kwamba dhambi zote zinatakiwa nisiwe nazo. Lakini hapa ametaja tu moyo mweupe, kwamba moyo wangu ukiwekwa mbele ya kioo cha Bwana, hiyo naosema nikifika pale moyo wangu niweze kuingia patakatifu patakatifu. Tunasema habari ya kuingia kiibada kwa jinsi yoyote, yani angalau jioni unakaa ndani ya uwepo, usitembelee uwepo wa watu wengine, wewe mwenyewe ukae ndani ya uwepo, kwa maana umeweza kuvuka mahali pale. Kwa hiyo hivi ni vitu vimebeba. Akisema mikono safi inahusu vitu vingi, wizi, dhuluma na mambo mengine mengi. Mambo haya ndiyo yanayosababisha nishindwe sasa. Kwa maana yake, kwa lugha nyepesi, nikichukua vyote na kuviweka kwenye fungu moja, nitasema kwamba uovu usionekane ndani yangu. Uovu usipoonekana ndani yangu, naweza nikaingia. Nipe mic nyingine. Naweza nikaingia patakatifu pa patakatifu, na siku nikavuka nikaingia, alafu nikasimama nikakaa nikafanya kazi zangu nikiwa hapo. Yani nikisema kufanya kazi zangu, nikamtumikia Mungu nikiwa hapo, nikahubiri, nikafanya biashara zangu nikiwa katika uwepo huo na kadhalika. Nikafanya kazi zangu nikiwa nikahubiri, nikasifu katika roho, nikahubiri katika roho.